Na mabibi na mabwana, tunaendelea katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube chaneli ya Kapilima Wizard, na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Lakini nitafute kule Twitter kama Kapilima Wizard, Facebook nitafute kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Khalidi Kapilima. Lakini kule Instagram nitafute kama Kapilima Wizard, Khalidi Kapilima au Dr. Kapilima. Telegram imo pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653868559, 0653868559. Pia unaweza kunipata kwa 0763220257, 0763220257. Naam, moja kwa moja kabisa unaweza ukafika dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, karibu na Thomas High School, utakuta duka letu la dawa limeandikwa Dr. Kapilima Dawa Asili. Utakutana na kijana ataweza kukudumia dawa za jumla na rejareja, lakini mkoani tunatuma, nje ya nchi pia tunatuma. Pia kwa matibabu ya maradhi mbalimbali unaweza kututafuta ukaweza kupata msaada. Nimependa kuwaleteni dawa hii na kuwazungumzieni dawa hii ambayo tunaiona hapa. Hii ni dawa Wasukuma wanaita nsurura, lakini watu wa Kigoma wanaita nkobwa shengeru. Kuna wengine watu wa Shinyanga wanaita nyanshishi. Dawa hii kubwa kabisa na ina kazi yake kubwa kabisa. Mkobwa shengeru au msurura kwa maana yake kimeondoka. Dawa hii inatumika kuoga kwa maji ya moto kwa wale Wasukuma wanaoga hivyo, lakini kwa sisi Waswahili tunaweza tukatumia maji ya baridi au tukatumia maziwa. Dawa hii nzuri kwa ajili ya kwenda kusafisha nyota, kuondoa nuksi, mikosi, mabara, kwenda kufungua vifungo, lakini pia inatumika kumwita aliye mbali, inatumika kwenye mvuto wa biashara na inatumika kwenye mvuto wa mapenzi. Msurula au mkobwa shengeru, watu wa Kigoma wanaitumia sana katika kutakasa miili yao. Dawa hii jinsi ya kuchimbwa kwake, unakwenda na shilingi ambaye yenye kung'aa kigome, unatupia pale, unatupia shanga nyeupe, unamwaga pale unga wa ulezi au wa mtama na unaichimba. Baada ya kuichimba, unarudi nyumbani, unaiandaa vizuri, unaikwangua, unaitwanga, inakuwa unga tayari kwa matumizi. Dawa hii inapatikana dukani kwetu, lakini kwa wale wa jumla unaweza kuipata, na wewe kwa rejareja unaweza kuipata. Lakini dawa hii ikichanganywa na miti hii inakuwa ni nzuri zaidi kwenye kunyoosha njia kwa wale watafutaji, kwenye kunyoosha mizimu kwa wale waganga. Ukachukua msurula au mkobwa shengeru, ukachukua itarigula, ukachukua nangacharo au mkora, ukachukua nyainga, ukachukua mwatia, ukachukua itinginya, ukachukua na dawa ambayo inaitwa ihaula, ukachanganya pamoja, ukatumia kuoga.